Hapo kama jemedari huo.
Mimi Mwarabu kabisa. Mimi ni kama Fadlu weupe wangu. Tayari bana eh?
Tuondoke.
Na mwisho swali hilo eh? Kwa mwalimu alifahamu ubora wa Joshua Mutale na aliamini kabisa ni mimi ndio nitakuwa mtu wa mwisho kuendelea kumpa imani na matumaini Joshua Mutale. Na alikuwa akikaa anazungumza naye na akimpa mechi hasa katika zile mechi za FA ili kumjengea confidence. Mwalimu Fadlu amefanya kazi kubwa sana kurestore psychology ya Joshua Mutale. Joshua Mutale hana tatizo na miguu yake, yuko vizuri kweli kweli. Shida ni kwamba namna ambavyo alianza vibaya. Yes, ya mwisho namzungumzia Mutale hapa. Ya mwisho ya bodi ya ligi lazima tuwaheshimu. Sisi sio wale wa kuwatunishia misuli bodi ya ligi. Sisi sio wale wa kuwatusi bodi ya ligi.
Nyie mmenyooka.
Sisi tumenyooka. Amesema muda umeisha, tunaondoka, lakini tumemwomba tumalizie kumzungumzia Joshua Mutale. Kwa mwalimu aliamini kwa Joshua Mutale na akawekeza muda wake wote kwa Joshua Mutale kuhakikisha kwamba anakuja kufanya kazi iliyomleta Simba Sports Club. Leo hii tunamuona Joshua Mutale akifanya kazi ambayo wana Simba wote tunaifahamu. Na siku moja niliwahi kuzungumza kwenye kituo kimoja cha redio ni kwamba Mutale analaumiwa sana kwa sababu Mutale ndiyo mchezaji pekee ambaye alisajiliwa na wanasimba wote tukiwa tunamfahamu. Mutale ndio mchezaji pekee ambaye anasajiliwa, sisi wanasimba wote tumemuona kwa macho Mutale akicheza. Jean Charles Ahoua, sisi wanasimba hatukumuona, tumekuja kuona tu takwimu zake mwishoni baada ya kuwa MVP wa Ivory Coast na anakuja Simba. Kuna mtu hii leo ukimuuliza Shamu ametoka timu gani hawezi kujua, lakini kila mtu alikuwa anajua historia na ubora wa Joshua Mutale. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mno watu kumcriticize Mutale kwa sababu wanajua ubora aliyokuwa nao Power Dynamos sio huu ambao uko nao Simba Sports. Kwa hiyo watu wakawa wanamdai ule ubora wake, na leo ameonyesha ubora mechi iliyopita, na ndio man of the match eh? Yeah, ndio man of the match. Kusema kweli wewe kwa Joshua Mutale kusema kweli amefanya unyama sana na ataendelea kufanya unyama mkubwa sana. Sasa kadri unavyochelewa kucheza na Simba ndio unakutana na Joshua Mutale, unakutana na Mpanzu, unakutana na Kibu Dennis.
Jamani wenye maiki
Kwenye eneo la ushambuliaji. Jean Charles Ahoua ana magoli 15. Msimu wake wa kwanza magoli 15. Leonel Ateba magoli 11. Msimu wake wa kwanza magoli 11. Nani huyu striker refu kuliko goli magoli 11. Msimu wake wa kwanza magoli 11. Haijawahi kutokea Tanzania hii timu ikasajili wachezaji watatu wa mbele alafu ndani ya msimu mmoja wakawa na magoli 10 10 10 plus. Haijawahi kutokea. Ndani ya msimu mmoja wakafunga magoli 30. Haijawahi kutokea ndani ya Tanzania hii. Lakini kwa Simba Sports Club imewezekana. Ndani ya msimu mmoja wachezaji wote wageni wamefanikiwa kufunga magoli 10 na kwenda mbele. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba scouting yetu ilikuwa fantastic sana, na aina wachezaji ambao tumekuwa nao ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu mno. Na nini mwalimu anafanya? Mechi hii anampa Ateba anafunga. Mechi hii anampa Mukwala anafunga. Yaani mwalimu hana pressure. Anafahamu kabisa nikimpa Mukwala mechi atafunga, nikimpa Ateba mechi atafunga. Hiyo ndo Simba ambayo tunaitaka. Yaani yoyote ambaye anapata nafasi una uhakika wa kukupa matokeo. Tumehama kabisa kwenye ile Simba ambayo mtu fulani akikosekana tunaanza kulalamika. Sasa hivi tunayo Simba ambayo hii Simba na ni mechi ya pili anaanzia nje. Mpanzu.
Mpanzu.
Hivi nyie muone kama hiyo ni hatari inakuja eh?
Hatari hiyo semeni, hiyo hatari.
Chatokea kimbunga cha Karina hapa tunakoelekea huko. Cha Karina.
Kipoje iko kimbunga cha Karina?
Hicho nikirudi kutoka Morocco nitawahadithia. Kwa hiyo ni usajili bora sana. Lakini hebu niulizeni swali kuhusiana na Joshua Mutale SGR Budo.
Kiwango chake unakionaje? Ni mara ya pili sasa anakuwa anafanya makubwa ndani ya pitch.
Aulize udada. Uliza kuhusiana na Joshua Mutale.
Ameshasema kiwango cha Budo.
Uliza.
Aha.
Kwenye mechi hizi mbili mfululizo kiwango cha Budo kimeonekana ni kikubwa, hata amewaridhisha mashabiki. Je, unaweza kueleza kiwango chake?
Swali zuri sana.
Furahi, eh?
Joshua Mutale, ninaamini kabisa wapo mashabiki ambao walishampa thank you. Nina huo uhakika kabisa, umethibitisha?
Kweli.
Na wapo waandishi ambao tayari mlishampa thank you Joshua Mutale. I'm so sure.
Hata wachambuzi.
Hata wachambuzi walishampa thank you Joshua Mutale. Ni kweli hakuanza vizuri, na kwa lugha tu nyepesi.